Mimi sina ndoto ya kumweka mwanaume wangu public kwa sababu mna vishamba fulani hivi anamke vya mkempo hapana. Vinaweza vikaja kuniibia mume wangu. Nampenda sana.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Sadi TV online? Niite Topaz GR Mr. Kabrandi Kadogo. Exclusive interview nimekusogezea bonge la dada. Nataka nipigilie mastori kwa sababu hapa ni mdada ambaye ni maarufu upande wa Facebook. Bana, nataka nifahamu kwa nini atumie akaunti yake official na kwa nini ajiite bonge la dada. Hii hapa ni Sadi TV, subscribe, like, comment, utakuwa umetisha zaidi. Atupowi, atubowi. Tuondoke duniani chao. Vipi dadangu?
Poa sana.
Kama kawa. Umeamkaje?
Salama.
Unaweza kutikisika kidogo kwa sababu naona kama umepoa sana. Shida nini?
Niko sawa.
Uko poa? Haujala?
Nishakula.
Lakini kama umepoa, bonge la dada sijamzoea, maana nikiangalia kwenye Facebook yako uoga unaongea sana. Lakini hapo naona kama umepoa sana.
Hapana, niko sawa tu.
Uko poa tu. Au sio?
Yeah.
Siku ya leo umeamkaje kwanza?
Namshukuru Mungu.
Yeah. Majina halisi ya bonge la dada ni nani?
Mariam.
Mariamu.
Yeah.
Mkaji wa wapi?
Otro.
Otrua.
Yeah.
Otrua ngapi kwa ngapi?
1 kwa 14.
1 kwa 14. Au sio? Nataka nifahamu lifestyle ya Mariamu ikoje ama bonge la dada, maisha yake halisi, amesoma nini, ashawahi kuingia kwenye ndoa, anafanya kazi gani na kuendelea.
Maisha yangu ni ya kawaida tu kama unavyoniona na kama ulivyonikuta.
Yeah.
Na maisha yangu nimesoma.
Umeishia kidato cha ngapi ama umeishia klasi gani?
Mimi naishia
Troisième. Ndio umeishia. Kwa nini labda hujaendelea mpaka ukamaliza? Maana kuna baki kama miaka 3 mbele hivi.
Nilishindwa tu.
Ulishindwa, au sio? Vipi kuhusiana na maisha ya ndoa, una watoto nini, ushawahi kuingia kwenye ndoa ama vipi?
Hapana, bado.
Bado. Kwa nini?
Bado tu.
Haujaamua tu.
Yeah.
Kwa hiyo ukiamua utaingia.
Nitaingia.
Utaingia, au sio? Vipi, bonge la dada ni mtu mwenye umri wa miaka mingapi?
19.
19. Uzaliwa 2000 na ngapi? 2000 kama na saba ama na sita hivi. 2007. Hongera sana. Hongera.
Asante.
Majibizano ya Facebook wamekuwa ni makubwa sana na watu wengine unakuta unajibizana na ule sijui mshamba elewi, unajibizana na kina Oliva. Hiyo inafuatana na nini?
Cha kwanza sijawajibu. Ni wenyewe na shughuli zao kama wanatafuta sielewi. Yeah.
Kwa tuseme kama wanatafuta labda kiki nini na nini.
Ila mimi sijawajibu na sitarajii kuwajibu.
Kwa nini?
Ni watoto
Ni watoto kikazi ama?
sana. Kuanzia kikazi. Yaani kwangu mimi na wadharau naona ni watoto tu.
Yeah, ni watoto.
Yeah.
Kuna mtu alicomment kwenye post yangu mimi niliweka picha yako na ya mshamba elewi ambaye ni anatumia account ya Kampozo, nikasema wanaendana kuoana. Kuna mtu akasema kuwa ndio wanaendana. Sasa nataka unifafanulie comment ambao kuna mtu alitoa akasema kuwa wanaendana kuoana. Vipi, upo tayari kuolewa naye ama vipi?
Hapana.
Kwa nini?
Ni mshamba.
Ni mshamba kiaje yani?
Mtu anajiita mshamba ile. Yes. Ni mshamba tu.
Ni mshamba.
Yeah.
Kwa akisema mshamba elewi inakaaje? Kwa sababu umesema mtu anajiita mshamba alafu unasema ni mshamba. Na nilifanya exclusive interview naye akasema kuwa kila mwanamke yoyote ule ni mshamba. Yaani mwanamke yoyote ule, na heshima zitakiwa ziende kwa baba sio kwa mama. Mshamba ni yeye.
Yeah.
Lakini nyote mnatumia Facebook, kwani labda msiwe na labda na ushirikiano mzuri, ni mfanye collaboration za contact na kuendelea?
Hapana.
Hapana. Na sio. Bonge la Dada sasa hivi wewe ni brand upande wa Facebook. Nani ambaye alikupa idea ya kuanza kuanzisha style kama na zile?
Alinipa idea kama na hiyo. Tuanze kwanza ni kaka yangu kisha kafuata meneja wangu. Yeah.
Kaka yako.
Yeah.
Kaka upande wa familia ama
Kaka yangu yani wa mbele yangu.
mbele yako? Au sio? Huyo meneja wako ni meneja kwa upande gani? Ni meneja wa kusaidia kwa niaba ya kukushuti ama kazi ya meneja ni nini sana kwako?
Yaani yeye ananifanyia kila chochote ninachokihitaji. Yaani kifupi ni meneja wangu wa kila kitu.
Yeah.
Yeah.
Wa kila kitu. Kuvaa, kupendeza nini?
Ni yeye.
Ni meneja.
Kabisa.
Mlikutana na meneja wapi?
Tulikutana na meneja kwenye sherehe fulani hivi.
Sherehe gani?
Ilikuwa sherehe ya LD Salama. Ilikuwa Youth Center Diwani.
Mlivyokutana alikwambia kauli gani mpaka mkafikia kwenye mada ya kuanzisha masuala ya kuanza kufanya challenge kama na zile nini?
Yaani yeye aliniambia kuna anataka afungue akaunti kwenye simu yangu, eti si wanawake tunapeleka sana. Mimi nikaa kama nimegoma kidogo, akanifuatilia hadi nyumbani, mama nikamuelewa mimi ni mwanadamu. Sawa. Sasa akawa ananipa hizo idea, kakangu naye yaani wakakuwa pamoja kwa wakaenda hivyo. Nikakubali na mpaka leo ni meneja wangu.
Na mpaka leo ni meneja wako. Kwa nini labda unatumia account ya meneja yako usitumie account yako? Kwa sababu meneja kazi yake ni kukumanage, lakini account ingelikuwa ya kwako binafsi.
Suni tu.
Suni tu.
Nitakuwa na account yangu.
Kwa nini kutaka kuanza na account yako?
Eh?
Kwa nini kutaka kuanza na account yako?
Mimi kutaka kuanza na akaunti yangu, tambua kwanza nimekwambia, yani yeye alikuwa anatafuta, yani alikuwa anatafuta mambo yake hawai. Sasa yeye akaona kuliko mambo yake hawai, bora tu tuwe kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Kwa hiyo ndo sasa hivi mimi nataka na mimi nifungue ya kwangu mambo yawe kama na hayo.
Au sio? Vipi kuhusiana na malipo? Anakupa shilingi ngapi? Milioni ngapi kwa mwezi ama kwa siku ama kwa wiki?
Hiyo ni siri yangu.
Ni siri yako.
Yeah.
Yeah. Mara ya kwanza labda kuanza kufanya challenge ilikuwa ni lini? Na ilikuletea ugumu gani mara ya kwanza? Kwa sababu lazima mara ya kwanza kuwa na ugumu fulani hivi.
Ugumu ulikuwepo, lakini sikumbuki kama ilikuwa ni lini.
Ile unavyohisi ilikuwa mwaka huu ama mwaka jana ama mwaka juzi huko?
Mwaka jana.
Mwaka jana. Mwezi wa ngapi?
Wa 12.
Mwezi wa 12. Kwa tuseme tu ni mwaka jana majuzi juzi tu hapa.
Eh.
Oh, okay, pa hongera kwanza kwa kazi ambayo unaifanya.
Asante.
Au sio? Sasa hivi wewe ni piskali dem fulani hivi wa kuvutia. Nataka nifahamu, maana Valentine inakaribia. Nataka nifahamu unapangilia kutoka na nani?
Sina mtu ambaye nitatoka naye. Ila na mpenzi Ulaya. So mpenzi mme.
Mme. Umesema kuwa una mpenzi lakini una mume. Anaitwa nani?
Mme wangu. Yaani sio lazima nimweke public kwa wanawake. Si unajua wanawake wa kambini hao. Wanaweza kaza kuniibia. Ni naye mume ila sio kumtaja jina lake.
Yeah. Huyu mume wako yukoje? Labda maisha yake ni msanii, ni nani ama vipi?
Maisha yake ni mazuri tu, ana brandi kama mnavyotakaga nyinyi. Ni mwanaume tu yani.
Yeah. Ni mwanaume na nini?
Eh?
Ni mwanaume tu hivyo na hivyo, kwa sababu hapo hatujaelewa ni mwanaume gani, watu wanataka umfahamu, kwa sababu huyu mwanaume kwa nini afichwe jina lake?
Yaani mimi sina ndoto ya kumweka mwanaume wangu public kwa sababu mna vishamba fulani hivi anamke vya mkempo hapana. Inaweza nikaja kuniibia mume wangu.
Kwa ndio kitu ambacho nakiogopa hicho.
Eh.
Au sio? Kwa mume wako anategemea kukuvalisha shilingi ngapi kwa Valentine Day hii hapa?
Milioni 2.
Milioni 2. Ndio anategemea kuvalisha. Hiyo milioni 2 utavaa kitu gani na kitu gani cha milioni 2? Nguo tu ama matembezi, kutumia chakula nini?
Mtaona.
Tutaona. Kwa tusubiri siku ya Valentine.
Subiri kabisa.
Au sio?
Yeah.
Neno moja labda basi kwa mume wako nini?
Nampenda sana.
Unampenda sana. Au sio? Neno moja kwa mashabiki wa Bonge la Dada.
Nawapenda sana, waendelee kunisupport na ya ndio hivyo.
Au sio? Nimependa sana kwa muda wako.
Ah.
Sio? Bana, huyo hapa ni Bonge la Dada, lakini najua mtashangaa sana uongeaji wake mbona umepungua sana. Sijui kama shida nini. Niite Zova Ziara Mr. Kabrandi Kadogo. Nyuma kamera ni director Maston. At boy at boy. Subscribe, like, a comment tutakuwa kwanza kupata update zetu kila itwayo leo. Tuondoke duniani chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.